Anasema hizo nguo zenu zitaliwa na kutu. Kuna saa nguo haikai. Ndugu zangu wapendwa, usifanyie mtu ukatili bila sababu. Kuna saa una figa ya kufunga hiyo wax yako. Kuna saa suti haikai, ukifunga kanga unazungusha mara tatu, zinakujaga. Zinakujaga ni muda tu. Hasa inategemea vile unafanyaje, unaishi. Kwa sababu hata saa unapita kwenye magumu, utakuwa na amani kama uliishi kwa watu na amani. Bwana apewe sifa. Sio unapitia changamoto alafu unaanza kuwaza au ni fulani, au ni fulani, au ameniloga. Unaweza kupita kuomba msamaha, kila mtu kuomba msamaha na wengine washakufa. Kinachokuja kukuua tena ni mashaka. Unasema mashaka yako. Umedhulumu watu wengi, umetesa watu wengi, umewafanyia ukatili watu wengi. Unajiuliza ni nani hata ukumbuki. Umeishi veterinari, umeishi Sanya, umeishi Boma, umeishi kule Arusha, umeishi kule. Kila mahali umefanya ukatili, hata unachanganyikiwa. Hayo unasema umuombe nani msamaha? Uelewe. Yakobo anasema ya kwamba tunapodhulumu, tunapoonea watu, ni mbegu tunapanda ambayo itakuja kuturudia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo watu ni vyema wajitahidi kutenda mema kwa kadiri wawezavyo.